Mtumishi wa Mungu Dr. Kaluzi, karibu sana baba, karibu sana.
Bwana asifiwe sana. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Kwanza nishukuru uongozi kwa kunikaribisha mimi kuwa mmoja wa watu ambao watatoa walichonacho kidogo kwa mkutano mkubwa kama huu. Nawashukuru sana. Nafurahi kuona watumishi wa Mungu wengi ambao tuko hapa. Wote tunachotaka ni kwamba ufalme wa Mungu uweze kuendelea kupanuka na kutukuzwa. Bwana asifiwe sana. Ni kweli ya kwamba nilikuwa safari, nimerudi juzi. Nina siku ya leo ya masaa machache, kesho nasafiri tena. Lakini niliposikia juu ya viongozi, mimi nikasema pale ambapo viongozi wapo nataka kwenda. Ni kwa sababu tu ya siku kama ya leo kwamba nina siku moja tu nitamani niwepo tangu asubuhi. Sikutaka kuja kama visiting lecturer anayekuja tu wakati wa kipindi chake anatoa alafu anaondoka. Sikutaka kufanya hivyo. Nashukuru Mungu nimepata muda mfupi, nimejifunza mengi kutoka kwa mtumishi wa Mungu, mambo mazito ya uongozi. Bwana asifiwe sana. Ni semina ya pekee na inayotujenga sisi kama viongozi. Jina langu limetajwa, ni zamani niliwahi kufanya kazi kama katibu mkuu. Wanasema katibu mkuu mstaafu. Wanapotaja neno mstaafu wanauliza watu, hivi naonekana mstaafu mstaafu mimi? Niliamua kuacha mwenyewe kwa ridhaa yangu kazi hiyo kwa sababu ya maono niliyokuwa nayo. Ningetaka kuendelea, nilikuwa na uwezo wa kuendelea kwa maana vipindi vya dini yetu ya uchaguzi ilikuwa bado, lakini nikaamua kuacha nifanye kila ambacho kiko moyoni. Uongozi tunaopewa ni uongozi ambao watu wanatupa. Tunayo kitu ambacho Mungu ametupa mioyoni, huduma ambayo Mungu ametupa. Halafu baada ya hapo watu wanaona na kitu wanakupa na kacheo. Utakuwa askofu wetu, utakuwa katibu wetu mkuu. Na mimi walinipa hako kacheo niwe katibu mkuu. Sasa baada ya miaka 11 nikaanza kujifunza vyeo vinavyowafanya watu. Nikaamua mwenyewe kwamba niwarudishie walionipa hicho, niendelee na huduma yangu. Kwa maana vyeo wakati mwingine vinapoingia mpaka kwenye damu, siku ambayo watu wanataka wachukue cheo chao, unasikia kama unakufa, unapigana ubaki na cheo, unasahau kupigania huduma ambayo Mungu amekupa. Mpaka unaichafua na huduma ambayo umekupa kwa sababu tu ya cheo ambacho unasikia maumivu. Sasa mimi nitajulikana kama nani? Mungu atusaidie tujue ya kwamba tuna huduma ambayo Mungu ametupa na vyeo ni vya muda. Vyeo ni lazima vya muhimu, lakini ni vya muda. Huduma ambayo Mungu amekupa itadumu mpaka unapoenda kutoa mahesabu kwa Mungu aliyekuita. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo niliacha na moyoni mwangu nilitaka kufundisha viongozi. Baada ya kujifunza juu ya Afrika wakati nasoma na hali ya Afrika ilivyo kama tulivyoelezwa hapa mwanzo, nikaona kuna hitaji kubwa la kufundisha viongozi katika bara hili la Afrika. Kwa hiyo hapo chuoni tumefunza watu kutoka viongozi kutoka nchi 8 za Afrika Mashariki na Kati, na tunaendelea na nchi nyingine juu ya umuhimu wa kuinua viongozi waadilifu katika taifa hili, kuanzia kanisani na kuendelea mbele. Tunaendelea kufanya kazi hiyo na tutaendelea kuifanya, na ningeweza kusema juu ya mambo hayo mengi, lakini sitaki kusema hayo. Nataka kwa sababu ya muda mfupi ambao ninao na kwa sababu ninajua ya kwamba wakati huu sio wakati mzuri sana wa kufundisha, na hasa kama kuna zinatokea sehemu panaitwa tumbo. Inakuwa shughuli kidogo. Lakini nataka huu mfupi nisamehe kwa sababu ya muda wangu mfupi, kwa hiyo sikuweza kuandika kwenye karatasi na Kwa hiyo usinione huyu jamaa anakuja na mavitu yake hapa ya nini, ni kwa sababu tu nilishawaambia watu siku nyingi, mwandiko wangu nikiandika baada ya nusu saa najiuliza hivi niliandika nini? Baada ya siku 5 nauliza hivi ni mimi nimeandika? Baada ya mwezi mmoja hata ungenipeleka polisi nasema sio mimi. Kwa hiyo sikutaka kuwa na tabu tabu hapa, huwa sipendi tabu ya mwandiko wangu, na ujua mwenyewe. Ndugu zangu, nilichotaka ambacho kiko moyoni mwangu siku ya leo, sisi ni viongozi. Swali ambalo nataka tujiulize, tunaandaa viongozi baada yetu? Umuhimu wa kuandaa viongozi katika kazi yetu, hiyo ndio nataka kuzungumza. Umuhimu wa kuandaa viongozi. Tunaishi katika karne na wakati ambapo kujionyesha kwa mtu mmoja ndiyo lugha ya siku hizi. Mimi ndiyo mchungaji, mimi ndiyo nabii, mimi ndiyo mtume. Samahani nikisema hayo sisemi mtu. Ninachotaka kusema ile uongozi wa kutaka kujulikana mimi ndiyo mimi. Tunaishi katika karne hiyo. Hata kanisa linajulikana kwa kanisa la mchungaji, la mtume, la nabii fulani. Tunaishi katika wakati kama huo. Nataka turudi kwenye Biblia tuone mpango wa Mungu juu ya maandalizi ya viongozi. Kuna watu ambao wanakuja hasa kwenye viongozi, kwenye uongozi huu wa kuchaguliwa. Unafika wakati na katiba ipo, unafika wakati wa mtu aachie madaraka, alafu anawatangazia na waambia, nimeangalia mimi sijaona mwingine. Kwa hiyo nafikiri nitaendelea tu na kazi. Amekuwa miaka 10, amekuwa miaka 20, amekuwa miaka 30, amekuwa miaka 40, anaangalia nyuma yake anasema hakuna mtu mwingine. Kwangu jibu ni moja tu, amefeli kama kiongozi, ameshindwa kabisa. Ikiwa unaweza ukaongoza miaka 5, miaka 10, na ukiangalia nyuma hakuna hata mmoja ambaye anastahili kufuata kuwa kama wewe au kuwa kiongozi bora zaidi yako wewe mwenyewe, umeshindwa kazi ya uongozi. Yesu akakaa miaka 3 duniani. Baada ya hapo akaenda mbinguni. Hata kama angeulizwa angesema nina hakika na wale nilioacha wataendeleza kazi. Bwana asifiwe sana. Je, tunaandaa viongozi? Hili ndio swali la sasa hivi. Tuna leadership crisis, tuna uongozi shida, changamoto ya uongozi kiasi kwamba kila mmoja anataka tufanye. Hapa tumeambiwa sasa hivi uzuri wa conference hii ni ya Kipentekoste kweli, kwa maana kila mmoja anakuja na vile anavyosikia moyoni. Kwa hiyo nikirudia mambo mengine ndio Pentekoste wenyewe, Roho anatuongoza hivyo. Bwana asifiwe sana. Ameelezwa hapa, usiwe mtu ambaye unabeba madaraka yako yote. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Musa. Musa akawa na kazi, anakaa Kutoka sura ya 18, mnafahamu habari hii. Anakaa asubuhi mpaka jioni, huyu anakuja, huyu ameniibia kuku wangu, sasa nyie anawapatanisha. Ngamia wangu na yeye aliingia kwenye nani, anapatanisha. Huyu sijui na nini, mbuzi wangu ameugua, yeye ndiyo yote katika yote. Akapatikana consultant wa kwanza duniani, baba mkwe. Bwana asifiwe sana. Akamwambia, unayofanya utajichosha sana, andaa viongozi. Bwana asifiwe sana. Andaa viongozi. Na mimi nataka kusema, ikiwa tunataka kuwa viongozi bora, ndugu zangu, lazima tuingie kwenye kazi ya kuandaa viongozi mahali tulipo. Shida tulionayo ni attitude, mtazamo wetu ambao unaweza kuwa mbaya, mtazamo wa kufikiri mimi bila mimi mambo hayaendi. Unawaona wengine wanaoinukia katika kanisa kama adui badala ya kuwaona rafiki na baraka kwa kanisa.
Ukaona mtu mwingine akisimama akahubiri, watu wanasimama wanashangilia, unaanza kusikia vibaya, badala ya kujisifu ya kwamba miaka 5 nilipokuwa hapa kanisani kuna watu wanainuka na kuwa baraka kwa kanisa. Tunaweza kuwa na roho za namna hiyo mara nyingi. Mchana wa leo tujifunze juu ya kuwa na tayari kuwainua watu wengine. Mtu mmoja ambaye aliitwa Andrew, mwanzilishi wa viwanda vya chuma huko Marekani miaka ya zamani sana, akasema hivi, akasema baada ya kulala kwangu, baada ya kufa kwangu, nataka kwenye kaburi pale yale maneno huwa wanaandika watu, yaandikwe maneno haya: hapa amelala mtu ambaye alijua kuwaleta watu kwenye kampuni yake, watu ambao ni bora kuliko hata yeye mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye aliwainua wengine wakawa bora kuliko wengine. Alikuwa tayari maneno hayo yaandikwe ya kwamba nataka nijulikane. Sio mimi nijulikane, mimi ndio mwanzilishi duniani, hakuna mwingine wa viwanda vya chuma. Iandikwe tu ya kwamba amelala mtu ambaye alijua kuwainua wengine bora zaidi kuliko hata yeye mwenyewe. Tunaweza tukasema maneno haya juu ya kazi yetu. Je, tunaweza kusema maneno haya juu ya wale timu yetu tulionayo, ya kwamba mimi nataka watu. Nimeona makanisa mengine ambayo wanahakikisha, mchungaji kiongozi anahakikisha hata anayemchagua kama msaidizi wake ni mtu dhaifu kuliko wengine. Ukimkuta mpaka unashangaa, huyu ndio msaidizi wa mchungaji huyu? Kwa maana anataka jina lake lisifunikwe, lisitiwe kivuli, yeye ajulikane zaidi. Mungu atusaidie kuandaa viongozi bora kuliko sisi wenyewe. Ni muhimu sana, ni muhimu. Ni muhimu kwa sababu Yesu yeye mwenyewe ndio alianza kazi hiyo ya kuandaa viongozi. Namba moja, Yesu ndio mfano. Akaweka plan, hakuna plan B. There is no plan B. Kwa hiyo alitufundisha hivyo. Namwaza Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Angeweza kuja hapa duniani akasema, mimi si nimetoka mbinguni, nahitaji timu ya nini? Kulikuwa na haja ya yeye kuhitaji timu? Hakuna sababu. Angehubiri, angefanya kila kitu, mambo yote, akiishiwa nguvu anaomba mbinguni, nguvu zinakuja, anafanya mambo yote. Angeweza kufanya mambo yote. Lakini baada ya kuomba akasema, nimejichagulia watu. Injili ya Mathayo inasema maneno mazuri sana. Mathayo 3:14. Sina muda wa kusoma maneno haya, lakini imeandikwa akachagua 12 wawe pamoja naye, kisha awatume. Bwana asifiwe sana. Akachagua watu, wanafunzi hao 12 wawe kwenye darasa lake. Baada ya hilo darasa ndipo awatume wawe kwenye timu yake, wajifunze kutoka kwake. Baada ya mafunzo hayo ndipo waende. Hilo neno wawe pamoja naye ni la muhimu sana. Marko 3:14. Akawaita wawe pamoja naye, number 1. Number 2, watoke waende wawe pamoja na Yesu. Bwana asifiwe sana. Wawe pamoja na Yesu. Kule kuwa pamoja na Yesu, kupata training pamoja na Yesu, tena ya matendo, sio ya darasani, sio ya Bible school za siku ya leo. Tunafundishwa elimu ya kichwani zaidi kuliko utendaji. Nimewahi kukutana na mchungaji ambaye anafungisha ndoa, kamaliza juzi juzi diploma ya theolojia, anafungisha ndoa, baadaye katikati hapo hata hawaja exchange vows, hawaja nani, Yesu kesha declare mmekuwa mwili mmoja. Washirika wanampigia kelele, umesahau kuwaongoza waape viapo. Ametoka chuo cha Biblia, nadharia kuliko vitendo, kama elimu ya Afrika ilivyo. Tuna mainjinia wengi, lakini bado tunaagiza baskeli kutoka India. Tuna vyuo vya kilimo, lakini bado tuna shida na chakula. Elimu ya kichwani, lakini sio ya matendo. Kuna shule ya sekondari ambayo tumekuwa nayo huko bara, huko magharibi, tuna kubwa sana, ikajengwa kwa ufadhili mkubwa, waliotujengea wakanunua na mashamba makubwa sana.
Wakatuletea na trekta. Wakati ule mimi naongoza kanisa, ndio mwenye shule naitwa na ni mwenyekiti wa bodi. Wakanunua trekta wanafunzi 450, tukaleta mwanafunzi msomi kutoka SUA aje ashike kazi. Mimi nikamwambia tunahangaika kila wakati, tunanunua mahindi, mpunga na nini. Sasa tuna mbuga hii kubwa ya mpunga. Tuna mashamba haya ya mahindi. Wewe umesoma, trekta hii hapa, wanafunzi hawa na eneo hili lote. Mwakani hatutaki kununua chakula, tunataka tuzalishe wenyewe. Akaingia kazini msomi huyu, akafanya aliyoyafanya. Mwakani niliporudi kutaka kupata taarifa, akasema hivi, nikagundua ya kwamba yule Mnyamwezi wa jirani amevuna zaidi ya shule. Yule Mnyamwezi wa eneo dogo amevuna zaidi ya shule. Nikamwita kwenye kikao, nikamuuliza kulikoni mtaalamu wetu? Akatuambia, akaanza kutueleza, you know, soil composition ya hapa. Mnyamwezi nikakasirika sana. Nikamwambia rudi SUA, sisi tutaenda kwa yule Mnyamwezi atufundishi jinsi ya kulima. Elimu kichwani, lakini hawezi kuleta kwenye matendo. Na wakati mwingine hata vyuo vyetu vya theolojia, na mimi ni mwalimu wa huko vyuoni, tunaweza kuwajaza watu elimu wakajua, lakini hakuna. Juzi juzi nilikuwa na walimu wa mwaka jana, nitakutana nao tena Desemba, wana theolojia wa kanisa letu, na wauliza, hii theolojia mnayofundisha mmeipata wapi? Ukisoma tumehamisha kutoka theolojia ya Ulaya tunakuleta hapa. Niliposoma theolojia Ulaya nikasoma apologetics. Nilipokuwa nasoma hiyo ninajiuliza, haya maswali anayeuliza ni nani? Maswali wanayouliza wazungu na tunayouliza sisi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tunameza tu elimu bila kujiuliza, je, inafanya kazi mahali petu pa kazi au namna gani? Mungu atusaidie. Yesu akasema, mimi nataka nisiwapeleke theolojia, nataka mwe pamoja na mimi. Nikitembea mnajua ninavyotembea, ninavyokula mnaona ninavyokula. Bwana asifiwe sana. Ninavyokemea mapepo mnajua. Wakati mwingine wanafeli kukemea mapepo, wanarudi kwa Yesu. Vipi? Anawaambia, imani yenu iko wapi? Hebu mleteni huyo hapa niwaonyeshe kwa matendo. Bwana asifiwe sana. Mafunzo, nadhani Yesu alikuwa anafanya yale mafunzo ambayo sisi Waafrika tumezoea ya zamani, yale ya kuwa na mtu ambaye unamfundisha vile unavyofanya. Bwana asifiwe sana. Na ninapozungumza tu ya kuandaa viongozi, sizungumzi wapeleke theolojia, wapelekeni, lakini kuna mafunzo zaidi ya hayo pamoja na sisi. Bwana asifiwe sana. Baadaye Yesu ameenda mbinguni, Roho Mtakatifu ameshuka. Wakaanza kufanya vitu vyao wanafunzi. Nchi kataharuki. Wakaanza kukaa vikao, watu wanauliza hawa watu ni wa namna gani? Ni wamefanya haya kwa sababu gani? Biblia inasema katika Matendo ya Mitume 4, wakakumbuka ya kwamba walikuwa na Yesu. Bwana asifiwe sana. Walikuwa pamoja na Yesu. Kwa hiyo hata kama Yesu angeweza kufanya mambo yote, aliamua awe na watu ambao wanawafundisha kama viongozi wajao. Akawachagua 12. Lakini licha ya 12, huko katikati akajipatia wengine watatu wa karibu zaidi. Bwana asifiwe sana. Mnawafahamu wenyewe hapo. Nani? Petro, Yohana na Yakobo. Wagalatia inasema hawa walionekana kuwa ndio nguzo ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Watu ambao wako karibu wanafundishwa na Yesu kwa karibu zaidi, baadaye wakajulikana pillars, nguzo ya kanisa. Kwa hiyo Yesu angeweza kufanya mambo yote, lakini akaja duniani Akachagua 12 ili ya kwamba hawa watu 12 wajenge kanisa, hili kanisa liweze kufikia ulimwengu. Nataka nitangaze mchana huu wa leo hapa ya kwamba kanisa lako litadumu kwa karne hii, kwa generation yako peke yako. Baada ya hapo linakufa, isipokuwa umeandaa viongozi, isipokuwa kuna watu ambao watafuata, wataendeleza. Kanisa tulilonao leo linakufa baada ya generation hii, baada ya karne hii, baada ya wewe kutoweka, litakwisha, halitakuwepo, isipokuwa kuna watu ambao umewaandaa wa kuendeleza kila ambacho umeamua. Lazima tuandae viongozi. Bwana asifiwe sana. Lazima tuandae viongozi. Maneno mengi hapo. Biblia inasema sisi tumeweka kanisani, Mungu ameweka Waefeso 4:11. Mungu ameweka mitume na manabii na walimu na wachungaji na wengine wote, imeandikwa kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu ili kazi ya huduma itendeke. Equip the saints, kuandaa watu hawa, watumishi hawa, ili kazi ya huduma iendee, pamoja na yote ambayo tunafanya kanisani kama wachungaji. Naamini ya kwamba kazi yetu kubwa ni kuandaa watu. Bwana asifiwe sana. Sasa huu mstari peke yake, hii mistari miwili, naweza nikafundisha kozi ya wiki nzima hapa. How to equip the saints. Jinsi tunavyoweza kuandaa watakatifu. Wakati mwingine tunafikiria watu ambao tunawaandaa ni wale wakuja kusimama madhabahuni peke yake. Kwa maana huku kichwani sisi tulishaharibiwa na theolojia za zamani na mapokeo ya zamani ya kwamba kuna watu wanaomtumikia Mungu na wengine wanafanya kazi duniani. Ndio hiyo Waingereza wanasema secular, sacred and secular divide. Yaani tumegawanya mambo matakatifu na mambo ya dunia. Kwa hiyo polisi anayefanya kazi kule yeye hamtumikii Mungu, ila mchungaji na bishop hapa ndio anamtumikia. Huwa nakutana na watu hao nauliza, sasa nyie mnamtumikia nani? Pamoja na kumtumikia Magufuli, lakini lazima tujue ya kwamba Mungu alipomleta mwanadamu yeyote hapa duniani alimleta kwa makusudi, sio kuja kuota jua. Ana kusudi la kufanya hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Ana kusudi la kufanya. Zaburi imesema Mungu ndani yetu alipokuwa anatuumba ametutengeneza kama fundi waya anavyotengeneza, kama mfundi magari anavyotengeneza. Kila chombo kina namna yake ya kufanya, kina kazi yake ya kufanya. Huyu mwanadamu ambaye yuko hapa, kama ni mfanyabiashara, kama sio anafanya nini, yuko hapa duniani, na siku moja ataenda mbinguni akaambiwe well done, umefanya kazi vizuri. Haitakuwa wachungaji tu na wainjilisti watakaopewa sifa hizo. Mtu yeyote ambaye amekaa hapa duniani lazima karipoti, umeleta duniani kwa kusudi hili. Kazi yetu kama wachungaji kuandaa hawa watakatifu ili wafanye kazi ya huduma. Hii tabu tunayoipata, tunalalamika nchi yetu wako corrupt, tunalalamika ufisadi mkubwa unaofanya, tunalalamika shida inayotokea katika nchi hii. Nilihubiriwa na mkuu wa mkoa mmoja. Tulikuwa na conference kubwa ya wachungaji. Tukamwita kama mgeni rasmi mkuu wa mkoa huyu. Akatuhubiri. Akatuambia, nyie mnatuambia sisi corrupt, wafisadi. Mna maneno mengi nyie wachungaji, mnatuambia watu watumishi wa serikali wa ovyo sana, wanasiasa wa ovyo. Kumbukeni ya kwamba sisi ni washirika wenu. Mmetuandaa namna gani kuingia duniani ili tuweze kuleta mabadiliko? Kuandaa, to equip the saints for the work of ministry. Moyo wangu leo umewaka, natamani nikutane na wanasiasa na wafanyakazi na watu wa serikali wote, niwaambie huko mliko Mungu amewaita hapo, mfanye kazi kwa ajili ya utukufu wa Mungu wa mbinguni.
Imagine nchi hii na Wakristo tulionao, ikiwa kila mmoja angetoka asubuhi anaenda kazini, ameandaliwa na mchungaji wake na kanisa lake kufanya kazi kwa ajili ya utukufu wa Mungu wa mbinguni, hii Tanzania ingekuwa wapi leo? Pamoja na ubovu wa wanasiasa tulionao, lakini kanisa tumechangia kwa kiasi fulani kutoandaa watu wetu kuingia huko duniani kuleta mabadiliko. Ni wakati umefika, let us equip the saints kwa kazi ambayo wameitiwa. Mfanya biashara ajue hii kazi nimeitiwa, biashara yangu nimeitiwa na Mungu wa mbinguni, nitaifanya kwa utukufu wa Mungu. Fundi gereji atafanya hivyo hivyo, fundi magari atafanya hivyo hivyo, polisi atafanya hivyo hivyo, hakimu atajua hii namtumikia Mungu wa mbinguni, nataka uifanyie kwa uadilifu mkubwa. Ameandaliwa kutoka kanisani. Ningekuwa na picha hapo hapo kwenye kona pale, ningeweka kanisa ambalo liko kwenye kona hapo. Lakini tukumbuke hawa watu wanakutana Jumapili tu, Jumatatu hao watu wote walioko ndani ya kanisa wamegawanyika kama vidoti vidoti kila mahali, mji mzima wa Arusha wako huko. Kama wangekuwa wameandaliwa, wanaleta mapinduzi ya kiroho na ya kiuchumi na kimaendeleo. Lazima tuanze kuandaa watu kwa ajili ya kazi ya huduma. Bwana asifiwe sana. Tuandae watu, hiyo ndio kazi. Hii nimeingia sasa kwa Wakristo. Lakini nafikiri ni muhimu niguse hiyo. Tupo kwa ajili ya kuandaa sio viongozi tu, lakini kuandaa hata watu wetu waingie huko. Mungu atusaidie sana. Tuwahaitishe. Natamani siku moja Arusha hii tutakuwa na watu kutoka kila kona, wafanyakazi, wawe ni mapolisi, wawe majaji, wawe na nini na nini, tuwape ujumbe huu. Tungejiandaa hiyo conference. Tuambie Mungu amewaleta hapa duniani. Baada ya kuishi hapa duniani wataripoti mbinguni, waseme ulionipa nimeitumia, talanta ulionipa nimeitumia vile ulivyotaka. Hizi kuna mchanganyiko. Mimi naamini ya kwamba kila mtu hapa alipo ana uwezo. Mimi naweza kusimama hapa na kuhubiri. Mimi siwezi kusimama hapa na kuimba. Kuimba siwezi. Nikianza kuimba hapa mtakimbia. Kwa hiyo nilishajua mimi niepeni microphone nizungumze. Mambo ya kuimba niwaachie wengine. Wala sina hiana nao. Hata kama wangekuwa wanalipwa $10,000 kwa siku wanapoimba kanisani, siendi. Lakini sisi wazazi tunawaambia watoto wetu, unataka kuchukua kozi gani hii, second, nani, combination gani hii? Chukua hii, hii inalipa hii. Kwanza kuna ajira, alafu mshahara wake mzuri. Wangapi walishasema hivi? Asili yenu. Wangapi walishasikia hayo maneno? Hii ndio inalipa. Sasa unamwambia polisi kwa kuzaliwa, talanta yake ni kulinda nchi, polisi. Unamwambia ualimu na kuna ajira siku hizi, nenda ualimu. Anaenda ualimu kwa sababu wewe umemwambia. Akimaliza ualimu shuleni, anapofika shuleni, mbele yake anaowaona sio wanafunzi, anaona watuhumiwa. Anatembea na kiboko shuleni, kwa maana hao sio wanafunzi, ni watuhumiwa. Mwingine naye ameingia ualimu, lakini mfanyabiashara ndani ni mfanyabiashara, tangu utoto wake ni mfanyabiashara. Wewe umempeleka ualimu, akiangalia wanafunzi wateja. Usiku badala ya kusahihisha madaftari anakaanga vitumbua na mandazi, kwa maana ataenda kukutana na wateja. Kuna walimu hapa? Hawapo, wachungaji tu wako hapo, ila kanisani na walimu, waulizeni. Mkiwatembelea jioni mtakuta wanakutaka nani, waambie wewe nenda kafanye biashara, kazi ya ualimu sio ya umkute polisi kesha kuwa nesi, basi ndio yuko labor ward. Mwana we, wa mama ndio wanajua hiyo. Siwezi. Mungu atusaidie kuandaa viongozi.
Yesu akaamua kuandaa viongozi. Paulo anatuambia tuandae, let us equip the saints. Ni kanuni ambayo Yesu mwenyewe alianza, hakuna mpango mwingine. Kwa nini tunaandaa viongozi? Cha pili ni kwamba ubora wa viongozi ulionao ndio mafanikio ya huduma yako. Ubora wa viongozi ulionao ndio mafanikio ya huduma yako. Wote tumesoma vitabu vya Wafalme wa Kwanza na wa Pili, Mambo ya Nyakati. Tumegundua na kuona pale ambapo viongozi wafalme walikuwa wazuri mbele za Mungu, mambo yalienda kwa Israeli. Walipotawala wabaya, mambo yakawa mabaya. Na watu wako viongozi wakiwa wabaya ulionao, itakuwa ni shida kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo tuandae viongozi bora kabisa ili watusaidie huduma yetu iwe bora. Wala usione shida, usione mnashindana, usione kwamba watakufunika wewe. Ubora wa timu ulionayo ndio ubora wa huduma yako wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Upo haupo, mambo yanakwenda. Wanaingiza na karama nyingine ambayo huna, wanaingiza na kitu kingine ambacho huna, kwa maana hawa ni bora kabisa. Huduma yako inaenda, wewe unamshukuru Mungu wa mbinguni, kwa maana umejizungushia watu ambao ni bora hata zaidi yako na wanafanya mambo mazuri. Bwana asifiwe sana. Chuoni kwangu nina vijana ambao wanafanya, wamesoma huku na wengine mambo ya academic na wengine. Nimewapa kazi hizo, nalala usingizi. Vinginevyo yote ingekuwa mimi, ama administration mimi, academic mimi, sijui discipline ni mimi. Sina hayo yoyote hayo, kwa maana nina watu ambao nawaamini wanafanya vizuri, na ninaweza nikapumzika nisipate ugonjwa wa moyo kwa sababu nataka kufanya kila kitu mwenyewe. Kwa nini tunaandaa viongozi? Kukua kwa kanisa lako kunategemea viongozi bora. Bwana asifiwe sana. Jinsi unavyoandaa viongozi wazuri wenye huduma ambao wanaweza kufanya kazi, kazi yako inapanuka kwa haraka sana. Wainjilisti wanazaliwa bora zaidi, wanapanuka. Wachungaji wanapanuka, watu wa huduma mbalimbali wanapanuka. Unapanua kazi kuliko kubeba wewe mwenyewe na kujitangaza mimi ndio mimi, hakuna mtu mwingine. Si ndio Paulo akasema katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 2. Mnakumbuka mstari huu unasema nini? Timotheo 2:2. Mambo yale uliyojifunza kwangu, uaminifu wa watu wengine. Ndio kanuni ya Mungu wa mbinguni. Unayo, umebeba akiba yote. Mimi nikasema badala ya kukaa tu kwenye uongozi huu nikijisifu na title, mimi ndio katibu mkuu, wacha niende huko niwagawie watu wengine ambao wanafaa kuwagawia watu wengine. Hata leo nina ratiba ngumu sana, lakini nimesema wacha nilicho nacho kidogo niwagawie watu waaminifu hawa, wakawagawie na watu wengine. Wagawie watu wengine kile ulicho nacho. Na ndio kupanua ujumbe huu. Huwaga kama nimechapa maandiko yangu, wanaomba notes zangu, naambiaga nawapa hizi notes, hakuna jina langu, hakuna copyright. Ukitaka kuchukua hizo notes ukaandike, ubandike jina lako, wewe ndio umenani, sawa tu. Ili wewe eneza tu ujumbe wako, ujumbe huu ya kwamba tunahitaji kuwa andaa watu wengine. Swali kubwa ambalo unapaswa kujiuliza kila wakati, hili kanisa nimesimamia au nimejenga au naliongoza, itakuwaje ikiwa leo Mungu atanichukua? Nini kitatokea ikiwa ghafla mimi naondoka? Sio lazima kwenda mbinguni, inaweza kuwa kwenda, Mungu amekwambia nenda Madagascar, nenda mahali pengine. Hivi leo Mungu angekutoa hapo akakupeleka mahali pengine, kanisa lako lingekuwa namna gani? Itakuwaje? Kwa maana watu, viongozi wengi najua watahangaika sana, hawatapata usingizi, hawajui kanisa nani ataongoza, hawajui siku za mbele zitakuwaje. Kiongozi ambaye ameandaa viongozi wanamzunguka pale, anaweza kuambia mimi naondoka, nalala usingizi huko niliko, kazi niliyoiacha inaendelea mbele.
Na Yesu akaenda mbinguni akajua pamoja na madhaifu dhaifu watu wangu waliokuwa nayo, lakini yale niliyowekeza miaka 3 najua wataendelea nao. Miaka 2000 imepita, kanisa bado lipo. Bwana asifiwe sana. Jiulize maswali hayo. Kiongozi bora ni yule ambaye anaendelea kuandaa viongozi bora zaidi kila wakati, na hao ndio urithi wake. Namba 4, ndio watu ambao umewaandaa ndio urithi wako mwenyewe, ndio mnarithisha kanisa. Kama nilivyosema, kanisa hili unaloliongoza litadumu mwisho wa maisha yako. Baada ya wewe halipo tena, isipokuwa umeandaa viongozi. Bwana asifiwe sana. Tunaandaa viongozi kwa sababu kizazi kijacho kinahitaji viongozi hawa. Mimi nikiondoka nitaacha urithi. Taacha urithi sio wa jengo zuri sana nililojenga la magorofa. Taacha urithi sio wa vyombo nilivyonunua kanisani, sio wa magari niliyonunulia kanisani. Taacha urithi wa kudumu wa viongozi ambao ni watu wa Mungu nilioandaa kuendeleza kazi ambayo nimeanza. Huo ndio utakuwa urithi wa pekee ambao tunawaachia watu wetu. Tunaandaa viongozi kwa sababu hao ndio watatufanya sisi tufaulu au tuanguke. Tunaandaa viongozi kwa sababu watu hawa viongozi, they are able to make us or break us. Ukiandaa viongozi wazuri watakutia nguvu na huduma yako itafanikiwa. Ukiandaa goigoi kama hujaandaa, siku moja watakuangusha na itakuwa aibu kwako wewe mwenyewe. Viongozi wenye nguvu watakusaidia. Ili kanisa liweze kupanuka huko nje, linahitaji kupanuka ndani. Ili kanisa liweze kuwa na nguvu nje, linahitaji kwanza liwe na nguvu ndani. Nguvu ulio nayo ndani ya kanisa ya watu ambao umewaandaa katika huduma, watakusaidia kanisa lako kuwa na nguvu hata nje. Utafika hata nchi za nje na mahali pengine, kwa sababu hapo ndani umeandaa watu ambao wana nguvu. Kila kitu cha simama au kuanguka kutegemea uongozi tulio nao kwenye shirika. Na viongozi wa namna gani? Hao ndio itategemea nini kinachoendelea kwa siku za mbele. Kwa hiyo ni muhimu katika kanisa letu kuangalia kuanzia leo tukitoka hapa tufumbue macho kuanza kuona nani ninaoweza kuandaa kwa viongozi. Usiwaone watu tu kama kundi. Usiwaone kama kipofu yule aliyeguswa mara ya kwanza, kama miti tu ina. Kuna watu ambao wewe uliye na macho ya kiroho, kuna watu ambao wapo ambao wanaweza kuwa viongozi. Bwana asifiwe sana. Kuna watu ndani ya kundi lako ambao wanaweza kuwa viongozi wazuri. Tabu yetu sisi kubwa ni kwamba mara nyingi miwani yetu hii huwa inaona madhaifu zaidi kuliko mambo mazuri. Nataka niwaambie ndugu zangu, dhahabu mpaka ipatikane, aunsi moja ya dhahabu mpaka ipatikane ni tani nyingi za mchanga usio na faida unachimbuliwa. Mchimbaji wa dhahabu huwa haendi kutafuta mchanga mchafu, huwa anatafuta dhahabu ndogo iliyoko kule ndani. Anatumia muda mwingi kuondoa mchanga ule ili aweze kupata dhahabu ile ndogo ambayo iko kule chini yenye thamani kubwa. Mungu atusaidie kuwaona watu wetu pamoja na madhaifu walionayo, tuone dhahabu ambayo iko ndani ya mioyo ya watu hawa. Tuichimbue hiyo, tuwasaidie. Ndio kazi ya uongozi, kuhakikisha ya kwamba hii takataka hii nani, badala ya kutupa mpaka unatupa na dhahabu yenyewe huko, hii takataka tuiweke pembeni, tutafute dhahabu ambayo ipo na tuwafanye. Mwisho wa yote watu waseme, Jamani, nilikuja katika kanisa hili, maisha yangu yalikuwa ovyo sana, lakini namshukuru mchungaji huyu, amenivumilia, amenisaidia, amenitengeneza. Leo ni dhahabu. Angalia watu ulionao, na Mungu akupe mawazo, macho ya kuona dhahabu iliyo ndani ya watu, na anza kuichimbua ile ili upate dhahabu. Mungu akusaidie kuitumia dhahabu ile kwa ajili ya utukufu wa Mungu wa mbinguni. Mungu anao watu kila mahali. Mungu anao watu. Wengine wanawachukua hawa watu wanawatengeneza kuwa bora, wengine wakienda mahali wanatupa kama takataka. Sisi wote tumepitia hayo. Hata mimi ningeweza kutupwa. Nimekulia nikiwa kijana na moto wangu na nini. Yupo mchungaji ambaye alisema nikifanya hivi, anasema na nyie mnataka kuwa wachungaji, unafanya nani? Unafikiri uchungaji ni rahisi? Uchungaji mpaka uchunguzwe kwanza nani? Alafu mchungaji mwingine bado nikiwa mchanga kabisa ananichukua, anatembea na mimi kwenye mikutano mkubwa. Mtu huyu mchungaji wa kimataifa anaenda kuhubiri nchi za nje, amejionea mambo makubwa ya Mungu wa mbinguni ambayo mimi sijawahi kuyaona mpaka dakika hii. Ameona miujiza ya ajabu. Huyu mimi kijana mdogo wa miaka sijui 20 wakati ule, ananichukua ananipeleka. Nimesafiri, nakumbuka safari pamoja na mtumishi huyu sijui mpaka Tukuyu huko ya miaka ya 70 mwishoni huko, ananipeleka huko, ananichukua, ananipa uwanja, ninahubiri, alafu anaanza kunihoji mahubiri yangu ninavyoamini, theolojia yangu iliyopotoka potoka, ananisaidia inanyooka. Niko hivi nilivyo kwa sababu hakuona mchanga uliokuwapo, aliona dhahabu iliyokuwemo ndani. Acha kutupa. Nikaenda nafanya kazi ya watoto na vijana, nilikuwa mkurugenzi wa watoto na vijana, huduma inaitwa Huima. Nikaenda mahali fulani, mji fulani wa hapa Tanzania. Katika kanisa lile nilikuwa nahubiri, tunafundisha mashuleni, tunahubiri mashuleni, mchana tunafanya semina, usiku mashuleni tunaonyesha na sinema. Nikiwa kanisa hili la kwetu hapo mahali katika mji tulioenda, nikaonyesha sinema. Ikagusa watu ndani mle wanaoangalia vijana wamevaa, miaka ile suruali zetu zilikuwa chini ziko hapa, wamenyoa. Mmoja akanijia usiku giza giza, sasa tunaonyesha sinema, akaniambia ile sinema mmeonyesha, mimi na kikundi kangu ka vijana huwa tunaimba mashuleni, kuna wimbo ambao unafanana na ujumbe, tunaweza kuimba? Mimi hata siwajui, nikamwambia imbeni. Wakaimba, uwepo wa Mungu ukashuka. Bwana asifiwe sana. Watu wakaokoka. Kesho yake nikakutana nao. Baadaye kesho yake jioni naambiwa na wakubwa wa dini, umewachukua hao vijana, umewatumia. Hao vijana tumewatenga. Wewe huoni wanavyovaa, huoni wanavyonyoa, huoni na nini? Nikawaangalia wazee nikawaambia, hii ni kizazi kingine. Nikamchukua kiongozi wake mmoja, nikamleta Tabora nilikokuwa, nikatembea naye, nikamfanya mmoja wetu. Leo hii amekuwa baraka kwa maelfu na maelfu ya vijana hapa Tanzania na nchi za nje. Alikuwa na dhahabu, kulikuwa na mchanga mwingi ambao wazee waliona ni mchanga wakatupa, lakini Mungu alikuwa na kitu ambacho amepandikiza ndani yake. Hicho tu ndicho nilichokiangalia. Mimi sikujali. Alipokuja Tabora, alikuja kama alivyo na nywele zake, akatukuta asubuhi ile nyumbani anafika, sijui ilikuwaje akafika asubuhi sana nyumbani. Nafikiri wakati ule kulikuwa na treni. Akaja na treni, ikafika, akachukua taksi akafika nyumbani saa 11, tuko familia tunaomba Mungu, akagonga mlango akaingia. Anasema nilipoingia naona mnaomba, nikajiangalia na mimi nilivyo, nikasema sijui kama nitakuwa salama hapa, huenda nitarudishwa nyumbani. Aliendelea mpaka leo, ni rafiki yetu mpaka leo tuko na yupo na anaendelea kumhubiri Yesu. Haijalishi alivyokuwa kichwani wala nini, alikuwa na dhahabu ndani yake. Turudi nyumbani tuanze kuangalia dhahabu zilizoko mioyoni mwa watu, tuzinue hizo, tuwabariki watu, tuandae viongozi, kwa maana kanisa lako linaisha wewe utakapomaliza safari, isipokuwa umeandaa wengine. Mungu awabariki.